Plug, unajua Mkenya mmoja mwenye ako homeless? Hata wachokora wako towns, nikwambia ukienda tulize, wewe kwenye ni wapi? Eh, Murang'a. Sasa mamangu alikujaga, mimi nikaepa juu ndugu yangu alinipiga. So kwenyu ni hapo tu ukienda hapo Murang'a, sasa si hapo Keno. Hakuna Mkenya hana kwao. Housing is not a priority. Security is, health is, education is. So tuchunge polisi, good housing, wapewe mshahara. Corruption itaisha by 50%. Corruption kubwa iko kwa polisi. A lot of injustices ziko kwa polisi. Juu Plug umenikosea, mi nimeenda kukushtaki, wewe unaenda unapea OCS do, mi sasa niko ndani. I'm like, wait, alinibia TV. Akanipiga, ndio hii, hata ndio hii video. Wewe weka huko ndani. False nini? I do hii video. Ana pesa, so anatafuta pesa. So that we can blame the police 50%, but you can't blame them the other 50%.
So the rot of all this comes from officers not being well taken care of.
Care of, yes. Policemen are being used, paid, and also themselves wanajitafutia, wako na watoto. How much is a policeman paid per month? Polisi ameanza job kesho, haifiki 20K ikikatwakatwa hivi, na kuna uniform na kuna gun. You know, my dad used to be a policeman, Chief Inspector Omondi, hizo siku za Moi. And I witnessed my dad alikuwa anaambiwa na madhe, unga imeisha, anasema, "Otis, nipatie hiyo torch na hiyo kabuti na hiyo kofia, weka maji ugali." Hata afiki mbali, nasikia, "Wewe kijana wewe, wapi kitambulisho?" Wewe, wewe! Na anarudi ndani na unga, anarudi na unga. It's a culture, bro. Juu father mshahara inakuja nini? Leo ni 7th, bro. Ashalipa rent, amelipa school fees, mshahara next ni
next month huko.
Ai. Anachukua kabuti na torch, hata chukui gun, alikuwa na kagani yake hapo sijui wapi.